Asante kwa wiki mzima ambayo imepita Jehova Kristo, tuko mbele zako mchana wa leo ambao ni asubuhi hii, tuko mikononi mwako.
Ndio Yesu.
Asante kwa Jumapili ya leo ambayo ni Jumapili hii ya mwisho wa mwezi huu, tunakupa sifa na utukufu kwa sababu unastahili.
Bwana Yesu.
Bariki ibada hii ya leo Jehova, takasa wote ambao wameingia mahali hapa, Bwana uwe pamoja nao.
Ndio Kristo. Bariki Yesu. Takasa Yesu. Bwana Yesu.
Asante kwa mambo yote ambayo yamepita. Bwana Yesu, naweka kila mmoja mikononi mwako.
Asante. Bwana Yesu.
Asante kwa sababu unastahili. Sababu ya asubuhi ya leo nachukua mtumishi wako na muweka mbele yako.
Asante. Ndio.
Bwana Yesu anataka kubariki watu wako na neno lako.
Bwana Yesu.
Asubuhi ya leo Bwana Yesu, neno hilo likabariki kila mmoja, ili Kristo aliyeingia mahali hapa atakasike kwa damu yako.
Kristo Yesu. Ndio.
Neno hilo linapoingia mahali hapa lifunike kila mmoja Bwana, likafungue yeyote ambaye ameingia mahali hapa Jehova.
Bwana Yesu. Yesu.
Yesu, tunasema ni asante.
Asante. Yesu.
Napokaa chini Jehova kusikia neno lako, kila mmoja Bwana abarikiwe mahali hapa, akombolewe mahali hapa, atakasike kwa damu yako Kristo.
Amen. Ndio Kristo. Bwana. Ndio. Ndio Yesu. Sasa Kristo Yesu.
Bwana, tunasema ni asante, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba.
Asante Yesu. Amen.
Pigia Yesu makofi kabisa.
Amen.
Haya, salimia watu saba, mwambie Mungu akubariki sana sana sana. Mpendwa aliye karibu naye msalimie. Amen.
Amen.
Kamilisha mwezi wa sita. Ambia mwenzako ni kwa neema tu. Nimefika mwezi wa sita. Amen. Salimia mwenzako, wewe kama umekataa nitakusalimia. Hata kama umekasirika nitakusalimia.
Hata kama umekasirika.
Amen.
Amen.
Ni furaha Yesu imefaa tukaona siku ya leo. Na yeye neema ya Bwana Yesu watu tumeona siku ya leo. Salimia mwenzako, ni kwa neema tumekutana.
Ni kwa neema tumekutana.
Pokea salamu ya Yesu.
Pokea salamu za Yesu.
Pokea imani ya Yesu.
Pokea imani ya Yesu.
Pokea damu ya Yesu.
Pokea damu ya Yesu.
Pokea damu ya Yesu.
Pokea damu ya Yesu.
Pokea kibali ya Yesu.
Pokea kibali ya Yesu.
Nguvu za Yesu.
Uzima ya Yesu.
Ibada ya Yesu.
Imani ya Yesu.
Baraka ya Yesu.
Baraka ya Yesu.
Katika
Jina la Yesu.
Haleluya. Na pia upokee neema ya mwezi wa sita. Ndio tumekamilisha, tuingie mwezi wa 7, 8, 9, 10 na 1 na 12.
Na mbili.
Amen.
Amen.
Waganga na wachawi wametoa mwaka. Amen.
Amen.
Hao waliokuchezea, waliokufanyia uchawi na uganga kupitia kwa picha na manguo na jina yako na maisha yako, wakaweka jina lako, wakaweka kazi yako, watoto yako, ndoa yako, wakaiwekea miezi 6. Ni vile unapookoka, Mungu anakuambia watu wale mwezi 3. Ukimaliza mwezi 3, wewe tuone mwezi 6. Ukimaliza mwezi 6 wanaweza kutoa mwaka mmoja. Ukimaliza mwaka mmoja tuone. Amen.
Amen.
Ukioleka pia watu wanasema na mio, wameoana tuone kama wataishi. Haya, wakiishi tuone kama watapata watoto. Wakipata watoto tuone kama watoto wasoma. Yaani kila sehemu unayobarikiwa wataongea. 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 Lakini Yesu ndiye ndani yako atakutetea. Ndio hata mwezi 6 mtu wekewa. Wanakufanyia madhabahu ya mwezi 6.
Yeah.
Ukianza kazi yako inakuwa nusu. Unajenga nyumba inafika lito mwezi 6 kaa au usonge hapo. Fika kwa lito madhabahu ya mwezi Amen.
6. Amen.
Unafanya kazi na kuiona kazi na wewe kazi yako kwa mzuri kwa kitu fulani. Ukifanya kitu fulani kazi inaharibika, biashara inaharibika, umekuwa kalenda mwezi
6.
Haleluya.
Amen.
Maana yake wataki usonge mbele, wataki uendelee, wataki kesho yako iwe na baraka.
Baraka.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanunua vitu, unanunua shamba, unanunua na gari, unanunua na pikipiki, unanunua mali. Wengine wanakuja mali imeshaibwa ya kuiba. Ai, mpaka unashinda tu unarudishwa zi. Iko hivyo. Unarudishwa zi.
0.
Amen. Ni maroho ya madhabahu umekuwa kalenda miezi 6.
Amen.
Wakachukua jina lako, wakachukua ndoa yako, wakachukua shamba yako, wakachukua biashara kazi yako, wakaingia miezi 6. Hiyo miezi 6 kama karibu kufika na karibu kusonga mbele kidogo, inaibiwa. Kazi inaharibika, ndoa inaharibika, watu wanaharibika, elimu inaharibika, kazi inaharibika. Haleluya.
Amen.
Madhabahu ya mwezi ndio tunashukuru Mungu kwa miezi tumefika.
6.
Tunaomba miezi 6 imebaki, Mungu atende maajabu. Walikuwa wanapenda kuhamia hapo, uendelee mbele.
Mbele.
Uendelee mbele.
Mbele.
Uendelee mbele. Ndio alikuwa anafikiri labda mwezi wa 6, uone vile mwezi 6 umeingia mwezi wa 7.
Mbele.
Lakini nataka naomba katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo miezi imebaki saa 6.
Yeah.
Mungu akubariki.
Yes.
Mungu akubariki.
Amen.
Abariki ndoa yako, abariki kazi yako, abariki elimu yako, abariki biashara yako, abariki makao yako.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Kuna mtu mwingine alitoa ndoto, nyumba inawaka. Amen.
Amen.
Nyumba inawaka, anashika nyumba inawaka, Mungu anamwambia unakaribia kuingia mwezi wa 7. Niende mwezi mwingine kuna baraka inakuja mbali. Sasa Mungu anakuletea ndoto, anakuambia anza kuiombea nyumba yako. Kuna nyumba yako inaenda kuinuliwa, kazi yako inaenda kuinuliwa, baraka yako inaenda kuinuliwa kwa biashara. Sasa anakuambia kuna maroho zimetumwa kuwasha ile nyumba yako, kuwasha ile mtoto, kuwasha ile biashara, usiendelee. Ili kesho yako ikuwe na vilio. Amen.
Amen.
Haleluya. Ambia mwenzako kesho yangu naenda kupata double double.
Amen. Kesho yangu naenda kupata baraka.
Kesho yangu double double.
Kesho yangu kesho ya mwezi wa ya mwezi wa 7, ya mwezi wa 8, ya mwezi wa 9, ya mwezi wa 10, ya 12.
Kesho ya mwezi wa 6, ya mwezi wa 7, ya mwezi wa 8, ya mwezi wa 9, ya mwezi wa 10, ya 12 itakuwa double double. Kama hujashika mwenzako, shika mwenzako. Ule hana atafute mwenzake.
Eh.
Ile baraka baada kuingia, baraka ya kesho ya mwezi wa 7 12 baada kuingia, baada kuingia, baada kuingia katika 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 kesho yangu,
Eh. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kuna roho imewekwa inakuzuia usonge mbele. Ni madhabahu ya mwezi wa sita. Amen. Kiona hizo ndoto, omba watoto yako. Watoto utajenga nyumba na angalau mtoto yako. Wataka kamilisha masomo, labda ndoa yako itaka nisimame, labda biashara yako imeanza itaki endelee. Ni kuomba. Mwambie mwenzako ni kuomba.
Ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba.
Ni kuomba. Ni kuomba. Amen.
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 Luka 19:43. Luke chapter 19 verse 43. Topic ya leo ni kesho yako. Kesho ya kesho mtoto wako elimu.
Kesho yangu.
Amen. Usicheze na kesho yako, mtu anataka kuiwekea limit.
Amen.
Akaelekea kalenda mwezi sita, mtu anang'ang'ana, amefanya madhabahu ya miezi sita, anamaliza form 4 aende college, amaliza college aende kupata kazi, anakuwa na elimu, anakuwa na career yake, certificate mzuri, lakini hapati chochote. Naona muda ya kupita, ana chochote, na anafanya maendeleo makubwa, ana certificate, anafanya biashara inaendelea, amejenga boma, amenunua gari, ana maendeleo, na wewe umesoma hujafanya chochote.
Chochote, chochote.
Kuna maroho ya nini ya madhabahu ya miezi sita. Ambayo nakuwekea nusu ya maisha yako utapita hapo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Soma.
Tasoma Luka 19 kuanzia mstari wa 43. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke.
Ndio hii madhabahu ya miezi sita. Madhabahu ya miezi sita, usiku zinakuja ambayo sasa wanafunzi wake. Anabasi zinakuja ambao watu wana nyumba, watu wanatoa, watu wanasoma, una kazi mzuri, una biashara nzuri, una kwaya mzuri, una vijana wazuri, una kazi mzuri.
Ndio
Siku zinakuja wataingia kanisani, hata kwa kwaya, hata kwa youth, hata kwa jumuiya, hata kwa nyumba yako, hata kwa watu yako ikuharibu.
kabisa.
Ndio nikwambia leo, najua unatoka hapa na maneno yako, lakini nakwambia leo kuhusu wewe.
Amen.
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 Siku zinakuja, angalia maisha yako pale alikutoa.
Amen.
Angalia watoto wako wapi, biashara wapi, kazi yako wapi, boma lako wapi, kwa sababu una watoto, kwa sababu una boma, kwa sababu una mji, una maisha. Haleluya. Kwa sababu ni mwanamke mtumikia Mungu, kumbuka pale Mungu alikutoa.
Amen. Amen.
Ni kwa sababu unamwimbia Mungu, kwa sababu unafanya Mungu kazi, kwa sababu uko chini kama kiongozi, Mungu ana sababu.
Amen.
Haleluya. Lakini ukiangalia maisha ya watu utatumikia Mungu.
Amen.
Ukiangalia maisha ya watu utaomba. Ukiangalia maisha ya watu utaona maombi haina maana.
Maana.
Yesu anawaambia siku inakuja maadui zako wachawi na waganga walikuteka nyara.
Yes.
Kwa sababu gani? Wameona baraka ya mtoto yako, wameona baraka ya elimu, wameona baraka ya ndoa, wameona baraka ya biashara. Haleluya.
Amen.
Tuwe macho.
Amen.
Kanisani hapa lazima tuwe macho.
Amen.
Kwa nini lazima mkuwe macho? Ukiona kwa hivi inatokea mavurugano si kawaida. Siku inakuja shetani ameingia kuvuruga youth ili wasione Mungu, watawanyike, wakosana, watengane, ingie kwenye kwa kwaya.
Mungu.
Kwaya wanaimba vizuri, najua gani watawanyika, wakosana kwa vitu bila maana. Kwa sababu siku zinakuja wamuone kwaya ikiendelea, watabarikiwa nyumba zao, ndoa yao, maisha yao. Sasa hizo siku zinakuja, roho mbaya inaingia.
Yes.
Amen.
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 Amen. Hata kwa wengine hapa itaingia.
Amen.
Wamuona Mungu abariki kanisa lako, amebarikiwa, amebarikiwa, amefika mahali, atafika mahali, naomba nini? Hata kimwambia tununue viti tufanye kile kanisa, haya nini? Ya nini? Siku zinakuja ndio hizi. Ndio hizi.
Amen.
Ukiona mnakuwa na ndio hizo. Hata mimi nikiona kwa kingine mambo ilikuwa na mnaenda najua ni hizo.
Amen. Kabisa.
Ni kuomba ndio lazima tuombeane.
Amen.
Inakuja siku watu wataanza chumia. Walikuwa wanapendana watakosana.
Amen.
Uliza mwenzako, mnakosana kwa jumuiya?
Mnakosana kwa jumuiya,
Mnakosana na makwaya?
mnakosana kwa kwaya, mnakosana kwa youth, mnakosana kanisani, mnakosana kwa familia,
Mnakosana kwa youth? Mnakosana kanisani? Mnakosana kwa familia? Mnakosana kwa marafiki na majirani?
mnakosana kwa marafiki na majirani.
Siku zinakuja inataka ikuwe hivyo, lakini wewe unaweza kuibadilisha kuwa mzuri.
Amen. Mzuri.
Unaweza kuibadilisha kuwa mzuri. Tunaweza, si hatuwezi. Tutabadilisha ikwaya, watu wetu, nyumba zetu, boma zetu zitakuwa mzuri, kwa sababu adui ameinuka kutenga, kutawanya, kuharibu na kuangusha.
Amen.
Na usipogundua utakuwa tu mtu ya namna hiyo, tunaendelea na wewe namna hii.
Siku zinakuja. Imeelekezwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya ndoa yako. Imeelekezwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu yako. Imeelekezwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya masomo ya watoto, boma lako, mji wako. Lakini ukiingia mahali hapa, angalia pale sasa kutoa, unahitaji nini kwa mwezi 6 zimebaki?
Amen.
Kesho ya watu yako, kesho ya ndoa yako, kesho ya biashara yako, kesho ya makao yako.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Soma.
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote.
Wanakuja kushua kwa baada ya uongo, baada ya ujanja, baada ya ukora, baada ya uache neno kwa waganga, uache neno kwa wachawi. Watakuhusuru. Ndio hizi siku. Shida nakwambia usikii, kutoka hii mlango umekuwa mwingine. Sasa uko umeokoka. Sasa uko sawa sawa, lakini kutoka ile mlango umekuwa mwingine.
Mwingine.
Watawashuru ili wanyakue baraka zao. Watawaharibu ili wanyakue karia za watu yao.
Yes.
Wataharibu ile baraka walikuwa wamepokea miezi 6, waharibu wabaki nusu mwaka hadi nusu ya vitu vilivyokuwa wamepata viharibike. Sasa leo mwenzako mwambie uko
Wapo.
uko.
Wapo.
Amen.
Amen.
Amen. Yesu ndiye anaambia wanafunzi wake. Na hapa Yesu alikuwa anawaambia anataka kwenda Yerusalemu. Akaanza kulia machozi. Yesu mwenyewe alilia machozi. Anasema ole Yerusalemu, wanafanya maisha yao, wanafanya kukula na kuvaa, wanafanya vile wanaendelea, lakini wajui kesho yao ama kesho ya Yerusalemu itakuwa namna gani. Yesu aliona Yerusalemu itaanguka, itakuwa jivu, itakuwa kuna nyumba, itakuwa kuna ghorofa, itakuwa kuna watoto, haitakuwa na chochote. Haleluya! Na wanafunzi wanaona Yerusalemu imeng'ara. Amen. Yesu akawaambia Yerusalemu hiyo muombe juu yake. Na akawaambia atakayeamini ndio atakwenda kwa Yerusalemu.
Amen.
Watakayekataa watakuwa Yerusalemu. Na ndio maisha sasa iko namna hiyo.
Amen.
Maisha sasa ndio kama Yerusalemu wakati ule Yesu alikuwa anaangalia. Kuna vilio kila mahali, kila kaunti, kila eneo, hata ile Tanzania, ile Uganda, Afrika, ile nje ya nchi, iko vilio.
Yes. Kabisa.
Ni wewe pigania maisha yako kwa Kristo.
Amen.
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 Wanafunzi walikuwa wanaona ni kawaida. Wanaambia Yesu ni ghorofa kubwa hii imekuwa hivi itakuwaje chini? Wakuona mbele, wakuona kesho watu hao. Umtonga bana akili. Nina imani atamaliza shule atakuwa na kazi. Akaacha kuomba. Kesho ya mtoto ya shule karibu class 8. Kesho ya mtoto ya shule karibu form 4. Kesho ya mtoto ya shule karibu college. Kesho ya mtoto ya shule akimaliza college atakuwa na kazi ndoa yake akaribiwa. Kesho, kesho, kesho. Amen.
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 Kesho ndoa yako unaiombea. Unaiombea. No, no. Amen.
Amen.
Mwingine bwana yake alikuwa mama mke alikufa, hapana cheka, hujui kesho yako pia kama atakufa ama ataishi. Eh?
Eh, kabisa.
Si ni kweli? Walikuwa na Yerusalemu itakuwa itaanguka, hawakuamini. Walikuwa ni kawaida.
Kawaida.
Usiwahi kucheka mwenzako wakati anahangaika kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya kulipa nyumba, kwa sababu bwana yake alikuwa ama mke yake alikufa, ama ndoa yake ilitawanyika. Ukikaa leo unamwambia ndio leo utaongea nini hapa? Wewe unajua kesho tutakuja kuongea. Yesu analia, anawaambia kesho kuna mambo yanakuja Yerusalemu, kuna mambo yanakuja, pigeni magoti, mfunge na kuomba na kutubu, waje watu yao. Ndio, haleluya.
Amen.
Raheli, Biblia inasema Raheli alilia akatoa machozi. Biblia inasema Raheli alipolia hakutaka mtu amwambie wacha atanyamaze. Biblia inasema akalia ili Mungu akumbuke watu wake. Biblia inasema kona yote ile watu wake walikuwa wameharibika wote, Mungu aliwarehemu akawabariki tena.
Tena.
Ndio kwa Biblia.
Amen.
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 Tunaingia mwezi wa saba na kuendelea. Uchumi nimepangwa kwa mbele. Lakini ukiomba Mungu atakulinda, atakulinda, atakulinda.
Amen.
Atalinda watu yako, atalinda maisha yako, atalinda kazi yako.
Amen. Amen.
Wewe mwangalie Yesu aliyekukomboa, aliyekuokoa, akajua maisha yako.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Soma.
Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Wataangusha wewe na watoto yako, ndoa yako, biashara yako, watawaangusha. Usipomkimbilia Kristo alinde ndoa yako ile watoto wataangusha, wanasema wataangusha wewe na watoto yako. Tukija kanisani hapa, jua nini kuleta hapa? Kisha mwanza maombi, kulilia Mungu, kuomba, kufurahia Mungu hapa. Tukitoka, iko mtu analala hapa? Iko mtu analala hapa?
Hakuna.
Tuna hapa tunakuja kuungana ili Mungu atukumbuke. Malaika ashuke atubariki. Tuko hapa. Kila mmoja anaenda pale kwa nyumba yake anasema asante Mungu kwa Jumapili leo, asante kwa ujumbe leo, asante kurudia. Napoingia kwa nyumba na kutoka unibariki.
Amen.
Umechota baraka mbele da.
Nimeenda nayo.
Iko anabaki hapa.
Hapana.
Ndio tunapoungana pamoja hivi kwa imani moja, kuna makuu Mungu anatenda kuhusu kesho yetu. Amen.
Amen.
Kuhusu kesho yetu, kuhusu kesho yetu.
Yetu. Kesho yetu.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako. Wasikuachie jiwe juu ya jiwe.
Wasikuachie jiwe wala juu ya jiwe, wala kuachia shamba, wala kuachia gari, wala kuachia pikipiki, wala kuachia duka, wala kuachia hoteli, wala kwa hata mwili wako watajengea magonjwa, watajengea kifo, watajengea uharibifu.
Yes. Yeah.
Hawataki ukuwa na chochote.
Kabisa.
Hao maadui. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Omba, tuombe sana.
Amen.
Tuone nchi yetu ndio isa vile iko. Maana JZ ni kuomba. Ni kuombea vijana wetu, kuombea nchi, kuombea serikali, kuombea ni nchi ambayo uko. Na Mungu hapendi hivyo. Kisha tena nataka hivyo. Nataka yote ile ijengwa mzuri, yote ilikuwa mzuri kaunti fulani, ilikuwa mahali fulani, ule jaribi.
Jaribiwa.
Lakini maombi yako unaweza kuomba kwa nchi ikatenda mema.
Amen.
Nataka watu kwenda wasome. Shule ikiharibika utasoma wapi?
Hakuna.
Unataka biashara iendelee. Watu wakishinda kwa biashara utaenda utaingia wapi? Ni kuombea vijana wetu, wazazi wetu, serikali yetu na nchi yote kwa jumla. Lazima tuiombee. Ni yetu. Hata kwa nyumba yako na mtu mzuri na mbaya, ni mtu yako.
Ni wako.
Lazima utawapenda tu. Amen.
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 Sasa unaangalia ni wako. Amen. Sasa nchi ni yetu, tuiombee ili Mungu atende mema.
Amen. Amen.
Siku zinakuja.
Zinakuja.
Amen.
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 Isaya 45:11.
Tasoma Isaya 45:11. Bwana mtakatifu wa Israeli, muumba wake asema hivi.
Ehe. Amen.
Amen.
Mtakatifu wa Israeli, muumba wake, mtakatifu ndani yako, ndani ya watu yako, ndani ya boma lako, ndani ya maisha yako ni Yesu peke yake.
Amen.
Yeye anajua maisha yako. Wachawi wajui, wachawi watakuua. Mtakatifu wa Israeli, mtakatifu ya ndoa yako, boma lako, maisha yako, kazi yako, biashara yako. Unapomwamini lazima atambulika ndani yako.
Amen.
Unapomwamini ataona watu yako.
Amen.
Unapomwamini ataona biashara yako.
Yes.
Ataona maisha ya kesho. Ataona maisha ya kesho inayokuja inaenda kutendeka, ataiona.
Amen.
Ndio sana anawaita Israeli. Na muamini Bwana. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Amini. Amen.
Amen.
Aliyekomboa Abrahamu, akomboa Isaka, akomboa Yakobo, anaambia amini. Amini. Ndio atakomboa wakati wa sasa, mambo inaenda hapa na pale sio mazuri. Kwa ndoa yako, kwa maisha yako, biashara yako, kazi yako, ni Mungu pekee atakupigania. Usiangalie mambo ya watu, angalia Mungu aliyekuwa duniani. Yeye ndiye amejua mwanzo yako na sasa na baadaye.
Baadaye.
Wala kusema tu, lakini wanajua kesho yako.
Hawajui.
Wanajua kesho yako.
Hawajui.
Kesho watu wako wanajua.
Hawajui.
Kesho ya kazi yako wanajua. Ni Mungu anajua.
Hawajui. Amen.
Kesho ile plot yako, ya shamba yako, ya boma yako, ya biashara yako, ni Mungu anajua. Kwa hivyo Mungu peke yake tunafaa kuabudu, tukimuimbia, tukimlilia, tukimsifu, tukimtukuza. Haleluya.
Amen.
Sana naambia. Soma.
Bwana Mtakatifu wa Israeli, muumba wake asema hivi: niulizeni habari za mambo yatakayokuja.
Amen.
Amen.
Anaambia wamuulize mambo yatakayokuja kesho yao, kesho ya biashara yao, kesho ya ndoa yao, kesho ya masomo yao. Waulize. Sisi Mungu tunaweza kuomba Mungu akatuambia vile Kenya hii itakuwa sasa na baadaye, tukiomba atatujibu.
Amen.
Ndoa yako, watoto yako, biashara yako, kampuni yako, kazi yako, Mungu atakujibu.
Amen.
Yeye ana destiny ya maisha yako. Ana destiny ya career yako. Destiny ya watu yako. Destiny ya nchi yetu yeye anayo. Na anasema kila jambo litendeka mazuri na mabaya tumuulize.
Amen.
Usingoje mabaya ikuwe sana ndio uulize Mungu. Ikuwe ni mzuri, mazuri mabaya uliza Mungu.
Mungu.
Daudi alipoona na njaa mwaka ya kwanza, njaa ikakuwa ya kwanza, alinyamaza. Njaa ni kawaida. Nini mfalme? Mwaka wa pili njaa ikakuja tena. Akasema, hii ni kawaida, njaa inakuwa ni kawaida. Mwaka wa tatu alipoona njaa, alipiga kwenda akamwambia Mungu, hii ni hapana. Hii si kawaida. Mambo mengine maishani mwako si kawaida.
Kawaida. Kabisa.
Unataka kujenga imekataa, umekuwa madhabahu ya msita. Yaani mambo yake itakuwa nusu. Utafika tu mahali utajenga, utafika mahali pia kwa lito, utafika mahali unataka kununua shamba hutanunua, mwaka ukiwa madhabahu ya miezi 6. Haleluya.
Amen.
Uko hapo?
Amen.
Amen. So
Bwana Mtakatifu wa Israeli, muumba wake asema hivi: niulizeni habari ya mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu.
Niulizeni, ndio Mungu analetewa ndoto, anakuja ndoto ya ng'ombe na kufukuza. Ng'ombe kubwa kufukuza, maana yake kuna madhabahu ya kufukuza ng'ombe ya kufukuza kwa ndoto, si ng'ombe wote kwa ndoto ni mbaya. Ng'ombe inafukuza kwa ndoto. Ng'ombe inafukuza kwa ndoto. Maana yake kuna madhabahu ya kwenu haitaki uendelee. Imeshika baraka yake ya ndoa, ya biashara, ya kazi, na unaletea ile ng'ombe. Amen.
Amen.
Dada mwingine mzee aliniletea ndoto. Akaniambia, mchungaji, nilitoa ndoto nafungua fereji na itoke maji. Haleluya.
Amen.
Anafungua fereji itoke maji.
Haitoki maji.
Amen.
Amen.
Maana yake nini? Biashara yake, mapato yake imenaswa. Akipata pesa inafanya nini? Inaisha. Ndio ile maji. Fungua maji, nafungua biashara, nafungua kazi, hapati chochote.
Chochote.
Sasa umetoa ndoto, umekaa tu. Unangoja malize miaka 3 ama ikuje mara tatu. Utakwisha. Ilibidi Daudi aseme hapana, hapana. Hii mwaka tatu kuna jambo lile kwa nchi. Akaenda akauliza Mungu. Mungu akamwambia Saulo aliyekuwa mfalme wa kwanza aliua watu fulani na akamwaga damu nchi yao, nao walikuwa na makosa, damu isiyo na hatia ikafuata hii Ilikaa miaka mingi mabaya itendeki, lakini wakati ule niingia tu, wakati wa Sauli mabaya kutendeka, ilikuja wakati wa Daudi.
nchi. Daudi.
Kuna mabaya babaka alifanya mabaya zamani, ama mama yako ama babu yako ama nyanya ama wajomba alifanya mabaya zamani, ambayo inakukula saa hii. Usipouliza Mungu itakukula. Amen. Itakukula. Daudi alipotaka jibiwa, aliomba sana na akafunga na kuomba mtolea Mungu madhabahu ya nini? Ya ufalme wake, na akashinda. Hata utashinda. Hata utashinda.
Amen.
Utashinda.
Utashinda.
Amen.
Amen.
Madhabahu ya miezi sita iko. Si ati unafikiri madhabahu ya miezi sita ni kama yaani February March. Na iko madhabahu ya sita ikifika tu mwezi sita, mambo yake mwezi sita inakomea hapo. Amen. Na lazima tuyavunje leo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Niulizeni habari ya mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu.
Amen.
Amen.
Nikauliza, nikamwambia dada, ndoto natoa nini? Akaniambia, nikamwambia biashara inaendelea namna gani? Akasema pale hakuna kitu. Sasa hivi nimekaa kwa nyumba. Fereji ambayo itoki
Maji.
Haleluya.
Amen.
Fereji ambayo itoki
Haitoki maji.
Mungu akaanza kunena nao. Amen.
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 Mwingine weze kanikujia, kijana mzuri akanikujia. Akaniambia naenda kufanya sasa kidogo, lakini nimetoa ndoto. Nimetoa ndoto. Yeye na yule msichana ameshika maua. Ina maua mzuri sana. Amen. Na ameshika glasi ina maji chafu.
Amen. Safi.
Angalia. Angalia. Ananiambia nimwombee lakini namshtaki. Msichana yuko sawa. Ile maua ana kibali, ana neema na baraka. Lakini ana maji chafu, maana yake ina nini? Ndani yake kuna uchafu. Hata fai kuona msichana. Amen. Niambie yeye.
Amen.
Sasa unataka kuona msichana. Yule msichana roho yake imefunguka, moyo wake imefunguka, anakupenda na ako uzuri. Lakini wewe uko nako.
Kona kona.
Alinyamaza hapo akaniangalia macho mengine mzuri, mengine mbaya, lakini nilimwambia vile iko. Nikamwambia wewe unaenda kuharibu tu msichana ya mtu bure. Wewe hata heri wewe ndio ukoke kwanza, ujue Mungu kwanza, ndio hiyo uchafu iko ndani yako. Bila hiyo sahau. Hiyo ndoa kuu.
Hakuna.
Amen.
Amen.
Inabidi anyenyekea tu ajue nini nakukula. Ila amepata ndoa mzuri lakini yeye ni mbaya.
Ni mbaya.
Mwambie mwenzangu ile kukula.
Hiyo inakula.
Leo fungua roho yako.
Leo fungua roho yako.
Wacha roho ngumu hiyo.
Wacha roho ngumu hiyo.
Fungua roho yako.
Fungua roho yako.
Fungua roho yako.
Fungua roho yako.
Unaona mgeni anasalimia mwingine, salimia mwenzako. Na hiyo mkono yako mzuri sana.
Amen.
Unapenda mkono sana, salimia mwenzako.
Hey. Salimia yeye.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu anamwona mwezi wake, kesho inakuja kwa Yesu level. Kesho inakuja maisha yako, iombe, iombe.
Yes.
Ili mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 Mungu aitakase, Mungu aibariki. Ndio mimi naomba kesho maisha yako ambayo ni mwezi wa 7, ni mwezi wa 8, ni mwezi wa 9, ni mwezi wa 10, 11 na 12.
Amen. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Mungu akuinue, Mungu akubariki, akupe kibali, akupe neema, akupe ushindi, akupe nguvu, kimasomo, kikaria, kikazi, kindoa, kwa watoto, kwa kazi yako.
Yeah. Amen. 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 Amen.
Mungu akupe kibali, Mungu akupe kibali.
Amen. Bali
Baba, katika jina la Yesu.
katika jina, katika jina ndio Bwana Yesu, ndio Baba, Bwana Yesu, Baba, ndio, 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 yes.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, na mamlaka una nguvu Baba. Asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa uwezo wako. Baba, tumeshukuru Baba. Kuanzia Januari Baba mpaka mwezi wa 6 umetuelimisha Baba.
Simame tu. Uliza jirani yako, wewe ni mgeni. Wewe ni mgeni. Asante. Wanapoendelea kusimama, wacha.
Tukaribishe wageni wetu kwa furaha jameni. Makofi. Asante. Barikiwe sana mama.
Asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa kunifikisha hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Sio kwa nguvu zangu wala kwa nguvu za mwanadamu, ila ni kwa nguvu zake. Bwana asifiwe. Kwanza nashukuru sana kanisa ya Faith. Nashukuru sana Bishop. Kama ingekuwa Bishop, kama ingekuwa Faith, labda singeona siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninashukuru sana umbali ambayo Faith imenitoa, umbali ambayo Bishop amenitoa, mafunzo ambayo amenipatia, maombi ambayo amenielekeza, nimeweza kusimama, nimeweza kusimamisha nyumba yangu, nimeweza kusimamisha watoto wangu. Bwana asifiwe. Zaidi ya sana nashukuru Mungu kwa maana wakati nimekuwa
Nimekuwa huko.
nashukuru Mungu sana kwa sababu saa hii singekuwa nimesimama mahali ambapo nimesimama hapa. Bwana asifiwe. Nilikuwa nagonjeka, wakati niligonjeka naonyesha ukiwa ndani ya Yesu Mungu hawezi kukuacha.
Hallelujah.
Na ukiwa ndani ya maombi, ukiomba kila wakati, lazima Mungu atakupatia ufunuo. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Atakuonyesha maono ya kesho. Atakuonyesha jinsi vile shetani hata amekupangia kesho. Bwana asifiwe.
Hey.
Ninashukuru sana, maombi imenifunika, nikaweza kuota, Mungu akaweza kunionyesha ile ambacho kinaenda kutendeka kesho yake.
Hallelujah.
Na nikaweza kushare na mchungaji, akaweza kunielekeza vile naweza omba na akanisaidia kwa maombi na nikaomba. Ndio maana niko na huyu mtoto. Bwana asifiwe.
Amepeleka tena wapi mtoto? We, tena mwana. Unatayarisha kiti. Enyewe alikuwa vibaya sana. Mungu akamwonyesha vile itakuwa, nikaambia omba hivi tutakuombea na kila hospitali Mungu atakupigania ukiwa mahali pale. Naona vile anatoa shuhuda na vile Mungu alimpigania. Karibu.
Ukiwa mjamzito na uone kila wakati ni kizunguzungu kizunguzungu. Nilikuwa nasikia kizunguzungu, baada ya 1 minute kizunguzungu kizunguzungu, mpaka nalala chini niko kama mlevi.
Yeah.
Ikafika mahali nikazidishiwa, nikaenda ward. Nikiwa ward, wakati nilikuwa nikifunika tu macho hivi, naonyeshwa kaburi ya mtoto iko wazi karibu mara tatu. Na mahali penye walikuwa wananionyesha kaburi ya mtoto ni mahali ambapo alizika baba mkwe yangu. Nikasema hii ndoto hii siwezi kuomba peke yangu, lazima nitaenda niambie Bishop.
Hallelujah.
Hata sikulala, nikaamuka, nikajitayarisha haraka haraka, nikakuja kwa Bishop, nikashare na mchungaji, akanielekeza, akaniambia ukiona hivyo shetani ameshajua ya kwamba nyota ya huyu mtoto inaenda kung'aa na anataka kuinyakua.
Kabisa. Amen.
Na nikaomba, akanisaidia kwa maombi. Wakati nilikuwa huko kwa ward, nikaambiwa ya kwamba nikaambiwa niende scanning. Kuenda scanning wakaniambia umbilical cord imejifunga kwa shingo ya mtoto. Huenda huyo mtoto nikakosa kumzaa vizuri. Bishop akaniambia mtoto ako vizuri.
Amen.
Na wacha niwaambie mtoto alikuwa vizuri.
Piga makofi. Hallelujah. Hata utakuwa mzuri.
Amen.
Ni mwezi wa 7 kwenda utakuwa mzuri. Asante.
Wakati nilifika tu sasa, nilienda kwa dada Eliza wakati walisema kwamba watu wanakomiti waenda wakutane huko siku ya shukurani. Nikakula vizuri, kumbe hiyo ndio ilikuwa sapa yangu ilikuwa nakula.
Ndio tuletee mtoto wetu.
Kutoka huko nikaona nimechoka. Kesho yake kuamka asubuhi, nimeinama tu naosha vyombo hivi, niliona tu ni kama nimezama ndani ya damu.
Mambo ikaenda dunia.
Kwa 30 minutes nilikuwa kwa theater. Within 30 minutes ambapo nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nasema na huyu mtoto saa akikuja nitamzaa namna gani? Na Mungu naye akamleta kwa njia tofauti.
Hallelujah.
Hata wakati mtoto alitolewa, nilingoja tu kusikia sauti yake.
Na kweli
Nione huyu mtoto amekufa kwa sababu damu yote imeisha, amebaki ni mtoto kwa tumbo pekee.
analiaga.
Alilia.
Asante.
Mtoto vile alitolewa alilia.
Haya, piga makofi kwa hiyo shuhuda.
Asante, Mungu akubariki.
Amen.
Asante.
Asante.
Asante kwa Jackie, ushuhuda mzuri kwa Bwana. Pia kuna dada mwingine mmoja amejifungua last week na yuko nyumbani. Yeye pia alitoa ndoto akiwa Nairobi. Amen. Akiwa Nairobi. Ni huyu kweli?
Nairobi.
Ni mwingine. Akiwa Nairobi ya kwamba mtu wake anaenda kufa na yuko hapo kwa tumbo.
Nairobi.
Aliamua kuenda bwanake Nairobi akuje Busia.
Busia.
Amen.
Amen.
Anatetemeka tu. Anatetemeka tu. Nairobi alikuwa anatetemeka. Akaambia bwanake, mimi narudi Busia nikiomboa itakuwa vizuri. Na alipoenda tu Busia kuomboa hivi alikuwa mzuri mpaka amejifungua vizuri.
Vizuri. Vizuri. Vizuri.
Amen. Kwa hivyo naona Mungu anafungua watu mbalimbali, hata wewe anakufungua tu.
Amen. Amen.
Amen.